Kwa majina ni AK47 Mjukuu wa Bunduki. Nafikiri wewe member from Siaya. Hii serikali haitakikani kubembeleza please. Kwa nini una please serikali? Wewe ndio serikali. Hii serikali bila Raila ama bila Jaluo ama bila supporter ya Raila Odinga sio serikali. Na kwa njia yoyote tangu nisaliwe serikali ya Kenyatta Jaluo amekuwa ndani. Kwani hii ndio tatushinda tukaa ndani? Tutakuwa ndani kwa njia yote. Na hatutaki kuingia kwa sasa. Nataka niwaambie Bwana Gachagua. Gachagua, naomba unisikize. Na unisikize kwa makini. Unaona ile upuzi ulianza na Sakaja hapa Nairobi. Raila sio Sakaja my friend. Tutadeal na wewe vile unataka. So kama unataka ligi yako ama mtu yako ama kiwango yako, my friend, unaenda tafuta Mkikuyu mwingine huko mashambani huko Nyeri, ubishane na yeye, sio Raila Odinga.
Utamweka kwa gunia.
Na ukiendelea hivyo Bwana Gachagua, na hii nataka nikuhakikishie Bwana Gachagua, weka kwa akili yako na uweke kwa akili yako vizuri sana. Hatutaji kura ya Wakikuyu ili Raila Odinga kuwe president. Hatutaji na hatutaki kura ya Mkikuyu 2032. Hatutaki. 2032 niko na watu ambao tumeshajipanga.
32.
Mimi ndio campaign manager na tu kampeni ya kukua president ya kupiga kura, ku kampeni ya kukuja na AK47 kama jina yangu na tunachukua serikali. Hiyo puzi mmetubeba puzi muda mrefu sana.
By force. Hakuna election.
Hiyo time itakuwa baba yuko kwa serikali, itakuwa time baba amechoka. Na hiyo time tutamwambia nyinyi Wakikuyu jinsi tunakaa na nyinyi kwa serikali.
We'll teach them a lesson.
Hatuwezi kubembeleza Wakikuyu. Tuliwapea serikali 1963. Mukaturuka kama yule mtu anaruka mimba ya msichana. Hamtaruka. 2202 mkaruka Raila Odinga. Ila kwa prime minister mkamruka, akanyamaza. 207 mkajifanya nyinyi watu muhimu sana, jamii moja ambayo anatoka wa Central inaweza chagua president. Tukakubali nusu mkati. 2013 mmetuiba. 17 tukakula katikati. 50-50. 2022 mkajifanya sasa Ruto ni malaika kutuliko. My friend, hii wekeni kwa akili yenu. Hatudaiani. Na kuna mpaka yote ambayo tunapatana na jamii wa Kikuyu. Nyinyi mko mbali sana Wajaluo. So style tunataka kuisha na nyinyi kwa hapa Kenya tunaishi na style ya Sudan, Rwanda, Burundi. Wekeni kwa akili yenu 2032. Na general ambaye itakuwa kwa hiyo election ambayo tunaenda kama presidential flag bearer, Honorable Arati, Babu Owino, Junet Mohamed, TJ Kajwang', Honorable John, my friend, tunataka kukuambia, tunataka kuwapanga nyinyi.
Na mimi hapo tutakata watu bwana.
Hakuna Mkikuyu ambaye anakuwa president. Gachagua, wewe kula serikali, ukimaliza kama ni miaka 10 malizana nayo. Lakini jina ya kutaja Raila Odinga sio mpira ya kondomu ambayo mtu anatumia. Tafadhali. Umetuchosha na mambo ya Raila Odinga bwana. Si ulichaguliwa kama deputy president? Kwani Raila Odinga ni kondomu mama ni chakula unakula? Kila siku unataja Raila Odinga. Tukue na heshima bwana. Na sijui ama pasta wajinga ambao wanapewa nafasi kuongea. Bwana, kanisa ni mahali ya patakatifu. Si mahali ya kuongea hizo pusi ya watu ya UDA ambao naona hapa bwana.
Na koti kubwa.
Niliwaambia kwamba mnavuta banki usiku, asubuhi bado mmeelewa mko na banki kwa akili yenu. Ambapo mnasema nyinyi hamvuti banki. Nyinyi ndio wavutaji washarati wakubwa, walevi wakubwa. Kwa sababu yale mnatamka ndani ya hekalu si ni tofauti. Ni kama shaitani ameingia, bahati mbaya amepatikana kwa kanisa. Alafu anasema nilikuwa kwa kanisa. Ni shaitani mwenyewe, si hata malaika. So nataka kukuambia Bwana Gachagua, umesema ya kwamba unaweza deal na Raila Odinga. Nataka nikuambie hivi. Ambia Ruto akupe nafasi ya kudeal na Raila Odinga. Alafu utajua Raila Odinga sio baba yako, sio girlfriend yako, sio ndugu yako. Ndio utataka kujua Raila Odinga ni nani. Na kama hujui Raila Odinga, uliza Uhuru Kenyatta atakwambia Raila Odinga ni nani. Na enda uliza Mount Kenya Foundation na Raila Odinga ni nani. Na kama hujui Raila Odinga, enda pale katika kaburi ya Moi. Ulize Moi the former. Raila Odinga ni nani kwa kaburi yake? Enda pale muulize. Ulize bwana, hii kaburi bwana Moi, Raila Odinga ni nani? Hata kwambia Raila Odinga ni nani. My friend, Raila Odinga sio rika yako. Raila Odinga hata ukuwe president miaka 100, hakuna siku utatoshana Raila Odinga my friend. So hiyo jinga ndo kumbavu ya dio bado iko kwa akili yako. Wewe ni deputy president. Wewe sio DO tena. Wewe ni deputy president. Ndio maana hata siku ya kukula kiapo unaenda east, mtu anakukulisha kiapo anaenda west.
Chief.
Juu bado juu ya wewe ni deputy president bwana. Kaa na heshima. Na kama hutaki hiyo kitu, hiyo kabila ya Wakikuyu unataka, Enda ukuwe president ya Wakikuyu ama enda ukuwe deputy ya president ya Wakikuyu. Nafikiri hiyo system ndio unataka. Na hiyo system ya Wakikuyu unataka. Wajaluo wanapenda sana. Tunaishi hapa Kenya kwa nguvu yetu. Na tunaishi hapa Kenya kwa ujanja wetu. Na tunaweza kuharibu hii Kenya anytime, any day tukitaka kuharibu. Na tunaweza tengeneza anytime, any day. Na utafikiri mko na kampuni, hizo kampuni tunaweza angusha anytime. My friend, kama Malaysian, sisi ndio Malaysian hapa Kenya. Huyo kwa hapana tisha Jaluo hapa Kenya. My friend, Raila Odinga akiongea anaongea. Jinsi mmenyakua Safaricom na upusi yenu na hizo corruption mmeingisha ndani. Tutaishi hapa Kenya, kila mtu umeona kijana akikaa akibalea anaishi na baba yake. Hataka kukutana baba yake. Tunataka kuishi na hii serikali yenu hivyo. Serikali inaenda west, sisi tunaenda east. Mkisema left, tunaenda mahali to right. Ndio tuangalie hii serikali yenu mtafanya nini. Na tuone ya kwamba mtaachieve nini. So ya kwamba mlituibia na mnataka kujua Raila Odinga ni nani. Na ukizidi hivi hivi Bwana Gachagua, ninakuhakikishia hata 2027 kwa election ya William Ruto hautakuwa deputy ya William Ruto. Ukae uweke kwa akili yako. Nao Wakikuyu hawatakuchagua. Nataka kuambia tukue kingpin ya Mount Kenya haitakusaidia. My friend, one, hauna pesa. Hauna pesa yote.
Arudishe koti kwa fundi.
Wewe hiyo pesa yako unayo ni peni mbili kwa Raila Odinga. Hauna pesa bwana. Ni nini yenye uko nayo unakusumbua? Hii power kidogo, hii cheo ya shilingi 2 ulipewa juzi ndio unaruka ruka nayo hapa Kenya ya kutukana watu. Cheo ya shilingi 2 ndio unatusumbua nayo. Hatulali juu ya Gachagua.
Hata hajui kazi yake,
Gachagua amesema, oh, Gachagua matatu, oh, Gachagua nini?
hajui kazi yake.
Gachagua kila kitu. Hata tishu tutaanza kuita jina tishu ni Gachagua. Eh?
Arudishe koti kwa fundi,
Kila kitu Gachagua. Oh, Gachagua amesema. Gachagua, nataka nikuambie kama deputy president, my friend.
punguzwe.
Tumekuwa na Uhuru Kenyatta, mtoto wa tajiri, na alijua Jaluo ni nani. So we tuna deal na wewe. Ninakuambia nafasi kwa William Ruto leo. Rais Ruto, naomba mpe huyu Gachagua adeal na Raila Odinga vile anataka. Alafu baada ya kumdeal na yeye ndiye atajua Raila Odinga ni nani. Raila Odinga sio rika yako. Na hauna hata kwa sekunde moja uweze kufikia kwa Raila Odinga. Utafika kwa Raila Odinga kama mimi ndio nimetoa amri ya kufika kwake. Sio Raila Odinga, ni mimi ndiye nakupea amri ya kufika. So kabla deal na Raila Odinga, deal na wafuasi wake. Na kudeal na sisi ni ngumu. Tumeweka red. Kama ni kifo tuko tayari anytime.
Tutachukua hiyo kichwa yake,
Kama ni bunduki hatuna maji. Mambo ya Gachagua, nataka nikukumbushe mambo ya maji tuliacha 1942, 2017 ndio 1942. Sasa tuko na AK47 kama jina yangu. Anytime ukitaka jaribu. Kama unataka hii Kenya tugeuza ikuwe kama South Sudan, mjaribu Raila Odinga. Na ninakuambia kwamba jaribu Raila Odinga raundi, ndio mtajua Jaluo ni nani hapa Kenya. Sudan style. Hatuwezi kukubembeleza mara nyingine tena hapa Kenya. Wewe sio Mkikuyu mmoja bwana.
tunatafuta kichwa yake.
Thank you very much. I want to talk about this issue of Rigathi Gachagua threatening Raila ati yeye anaweza awachiwe Raila amfanyie chenye anataka. I want to tell Rigathi Gachagua that Raila si rika yako. Rika yako ni mtu kama mimi na hawa unawaona hapa. Kwa sababu, because I want to ask you one thing. For all those who have been here in Kenya, if you know very well or you know Kenyan history, since 1992, maybe 1992, I mean, when Raila was fighting for the democracy, when Raila has brought very many reforms in political era of this nation, we never asked Raila to bring his or her child, I mean his child, to any of those reforms. But today when we want to go and talk about the issues affecting this country, we are calling Raila to bring his daughter to be the forefront of that consultation meeting. We are telling those people that telling Raila to bring his child on that meeting, rally, to stop doing that, because every Kenyans, 8.1 million people, hao wote ni watoto wa baba. Na kwa sababu gani tunasema hivi? We respect baba and ndio maana tunamuita baba. Rigathi Gachagua, if you want to lead this country in the near future, number one, ogopa Raila. Kindly, ogopa Raila. Get Raila, ask him to meet you and teach you the way to lead people. Ruto, no. And that is why you see Ruto does not mention the name of Raila anyhow, because that is the political father of Ruto is Raila. You have to know that. So before you are taught, if you want to be taught a little bit of politics in this country, visit Raila a little bit for 1 hour, I think will be okay with you, or 2 days. But if you continue with the utterance, bad utterance you are talking about today, Inatuuma sana kwa sababu you are provoking somebody that is really innocent for this nation. He really wants good things for this nation, and you still want to inflict us with the bad utterance that will divide the country. Because I believe you as a leader, you need to bring us together as a nation. Na vile naona, nataka kuambia saa hii, vile naona hii nchi after Raila, I'm praying Raila akue tu, lakini after Raila hatutakuwa na uchaguzi hii nchi. And I'm telling you for free.
Of course. Hiyo ni 32.
Tutapigana wazee, tutapigana na nyinyi na hatutakuwa na uchaguzi hii Kenya. And we let it be on a good side that we are telling you to behave. If you cannot behave, Ruto cannot behave with this government, there will be no election in Kenya. And kila mtu, hata mimi nitakuwa nataka hiyo presidency. Because there is no need of going for election when I know very well inaenda kuibwa. Saa hii tunataka kutengeneza IEBC. IEBC, we know who is going to be picked for IEBC. And I can tell you the list. I can tell you those who are going to, are already, who is going to be the chairman of IEBC. Ask me at any point, I will tell you the person that has been fronted to be the IEBC chair. And I will not say that now unless Rigathi Gachagua and Ruto comes clear and tell Kenyans they are sorry for their bad utterance to the people of Kenya. If you don't do that, we are not going to have an election in this country. And Kenya will be a different country. I believe you can see we don't want to go the way of Burundi, Rwanda, and all blah. Southern Sudan and Sudan and all that. We don't want to be there. So we are telling Ruto and his government to behave wisely. Or if they do not do that, we are going to do something. We are the people of this nation and our power is sovereign. Secondly, and finally, tomorrow we are going for a political consultation. Not even a rally, not even maandamano. We are going for political consultation, Kamukunji. We welcome everybody on board. But we know what is being planned as we speak now. Kuna wale ambao wanataka kupelekwa huko kesho asubuhi waanze vurugu before baba afike. We are aware and we are telling you, you will not succeed. There is a group of boys, I will call them boys, I will rather call them boys or goons. They are being nurtured somewhere at this specific time we are speaking now, so that tomorrow they go there before baba afike, watu wapigwe huko before baba ashuke kwa airport. So we are telling you, we know your plans. Please don't do that because we know what we are going to do. Very early in the morning by saa 11 sisi tutakuwa tumefika kwa kiwanja Kamukunji. And we welcome you all. Msibebe mawe tafadhali. That is a consultative meeting, political, that is organized by Baba, and we want it to be peaceful as possible. Finally, nawasalimia watu wa Siaya, mningoja hapo kwa Senate 2027. Nitakuwa na nyinyi.